Karibu Movie Recap Swahili, na leo tunakwenda kuangalia movie nzuri sana ya Kikorea. Tafadhali naomba usubscribe, lakini pia ulike video hii hapa. Kuna mwanamke mmoja alikuwa ametoka zake out na alivyofika nyumbani akakutana na mumewe. Mumewe alikuwa very abusive, yani alikuwa ni mwanaume ambaye anampiga sana mkewe na anamuonea vibaya mno. Sasa huyu mwanamke akaanza kumuogopa pale baada ya kurudi na kumkuta mumewe. Akawa anaogopa kweli, na baadaye akapiga hadi magoti, mshikaji akawa haelewi. Huyo mwanamke tunamuona akaanza kujivuta, yani kujiburuza vile kama anatambaa anajiburuza fulani hivi akielekea upande wa mlangoni, lakini jamaa hakutaka kumruhusu mkewe amtoke pale hata kidogo. Akambamiza chini na akampandia kwa juu, akaanza kumfuta damu mdomoni, lakini bado anaendelea kumnyanyasa pale, kumzingua yani. So huyu mwanamke naye akawa amefikia mwisho, kwa sababu haya maumivu yamekuwa ni maumivu yake ya kila siku. Akaamua ku fight back na yeye sasa. Aka fight back pale, jamaa akaanguka chini upande wa pili. Akati anaendelea kujaribu kukimbia, mwanaume akawa ameinuka na kumfuata, akamkamata tena na kuanza kumbamiza pale. Anambamiza chini kwenye meza, kila sehemu yani. Na mpaka kama amefikia pointi ambayo huyu mwanamke hawezi tena kuweza kupambana. Hapambani tena kwa sababu nguvu zimefanyaje? Zimemwisha kabisa. Lakini mumewe naye akawa hana mawazo hata ya kuacha kuendelea kumbamiza, kumtandika pale. Lakini huyu mwanamke ikabidi afunguke mbele ya mumewe na kumwambia, mume wangu, mimi ni mjamzito, naomba unisamehe, naomba uniache. Na alijua kabisa kwamba mumewe kwa kusikia hivyo atamsamehe, lakini hilo jambo likawa limempa hasira zaidi, kwa sababu jamaa akawa hajiamini kama yeye ndiye aliyempa mimba huyo mkewe. Akavua mkanda wa suruali yake aliyokuwa amevaa na kuanza kumtandika tena. Mwanamke akawa amepanic vibaya mno kiasi kwamba akaamua achukue kisu na yeye kwa ajili ya kujidefend. Lakini mumewe alikuwa anajua kabisa kwamba huyu ni mpuuzi, hawezi kufanya chochote, hana uwezo wa kufanya lolote. Akamwambia haya, nichome sasa. Akamsogelea na kwenda kumpokonya kile kisu. Na akakasukuma na kukabamiza kwenye makabati, kakaanguka chini kale kamkewe bwana. Na hapo sasa huyu mwanamke alikuwa hawezi kuamka tena. Lakini bado mwanaume akaendelea kumfuata na kuendelea kumtandika, yani huyu mwanamke anamtandika vibaya vibaya, yani hana huruma hata mbaya. Baadaye tunamuona huyu mwanamke akawa amezimia, na alipokuja kuamka akawa ameshika kisu mkononi mwake, na hicho kisu kilikuwa kimejaa damu ya kutosha, na mumewe alikuwa amelala pembeni akiwa hana uhai tena. Lakini kwa bahati mbaya zaidi polisi walikuwa wamejazana eneo la tukio. Ansu akajikuta kwenye hali mbaya zaidi baada ya kuona polisi wakiwa wamezunguka eneo la tukio. Na yeye ndo mtuhumiwa, mumewe amefanyaje? Amedanja pale. Oya, ilikuwa ni noma kwa sababu walimkamata na kumpeleka jela akiwa mjamzito. Mungu akamsaidia akajifungua mtoto akiwa jela kule kule. Na akawa anafikiria ni namna gani aweze kumprevent mtoto wake asikulie jela kwenye mazingira ya jela. So akawa ana appeal, yani anakata rufaa kwenye kesi yake. Lakini kulikuwa hakuna lawyer yoyote, yani mwanasheria yoyote ambaye alikuwa anataka kuichukua kesi ya huyu binti. Zaidi zaidi kuna mwandishi wa habari ambaye akaisikia hiyo story ya huyu mwanamke na akaamua kujitolea kumsaidia Ansu. Akawa ameenda mara kadhaa sana, mara nyingi yani jela kule ili amtembelee aonane naye. Lakini askari wa polisi wakawa wanamzuia, wakawa wanamwambia kwamba Ansu hataki kuonana na mtu yeyote sasa. Ameamua tu kukaa mwenyewe na asingependa kumuona mtu yoyote. Lakini hapa tunagundua kwamba wale askari magereza pale walikuwa wamepewa rushwa na mama mkwe wa Ansu. Lakini pia Ansu akaamua kuongea na baba yake na kumwambia kwamba baba, mimi ninaonewa, hakuna kosa nililolifanya. Baba yake akamwambia, mwanangu, tumia nafasi hii kuelezea ni namna gani mumeo amekunyanyasa. Amekuwa akikupiga, amekuwa akikuonea, amekuwa akikufanyia vitu vya ajabu. Itakusaidia hiyo kupunguziwa miaka ya kufungwa jela, ama unaweza ukaachiwa kabisa kabisa. Sasa baba yake akaamua kutoka na kwenda hospitalini kule ambako Ansu alikuwa anaenda kutibiwa kila mara ili akapate taarifa zake. Na kumbe hadi kule hospitalini mama mkwe alikuwa ameshafika, amewapa bribe pale nini, na wamefuta records zote yani, kiasi ambacho baba mtu akawa ana mind, anachanganyikiwa, haelewi afanye nini. Lakini kwa bahati nzuri akawa ametokea nesi mmoja hivi ambaye akamwambia kwamba mzee, sikiliza, mimi nitakusaidia na nitakuja mahakamani siku ya kesi kwa ajili ya kuconfess, kuongea ukweli kwa kile kilichotokea.
Lakini kwa bahati mbaya siku ya kesi ilipofika sasa, yule mwanamke hakuonekana tena. Inaonekana kabisa mama mkwe tena alimpa rushwa yule na yeye, yani ili asije akaongea ukweli. So ile kesi ikawa baadaye imeahirishwa mpaka next time. Sasa ilipofika hukumu ya pili sasa, ambapo tunaona Ansu akawa amebaki peke yake, na amebaki nani sasa? Yeye pamoja na yule mwandishi wa habari ambaye alikuwa anamsaidia peke yake. Hakuna mtu mwingine yeyote anaweza akamsaidia tena, kwa sababu kumbuka watu wote walimkimbia. Jaji akamfunga miaka 10 jela. Lakini kwa namna hiyo pia alirefuse kabisa ku give up. Siku moja babake akawa amemtembelea kule jela, akawa amembeba mwanae nini na kumwambia babake kwamba baba, sikiliza, kuna mwandishi wa habari anaitwa Jimen amesema atanisaidia, naomba umtafute. Babake akaamua kwenda kumtafuta yule jamaa, akafika kwenye kampuni ile ya TV, yani kwenye ile TV station, na kuacha note inayomhusu bwana Jimen. Na Jimen baada ya kupata ile note akaamua kukimbia kwenda kuonana na huyu mzee, ambako pale yule mzee alisema kwamba inabidi waonane, lakini kwa bahati mbaya mzee hakutokea. Na hapo tunagundua kwamba mzee kwa bahati mbaya akawa amegongwa na gari, amepata ajali mbaya sana. Sasa bwana, baada ya Ansu kupata habari za baba yake, kumbe aligongwa mpaka amefariki mzee. Oya, inauma kinoma rafiki yangu. Ansu akaruhusiwa kwenda kumwangalia baba yake hospitalini, lakini akakuta tu mzee amefariki na akarudishwa tena jela kama kawaida. So siku chache baadaye mama yake mkwe yule akawa amekuja kumtembelea Ansu, lakini mama mkwe alikuwa ana sura ya roho mbaya sana, ikiwa haina hata huruma sura yake. Na hapo sasa mama mkwe akaanza kumuomba Ansu kwamba naomba uniachie mjukuu wangu tafadhali, kwa sababu huyo ndo mjukuu pekee ambaye tunaye kwenye familia yetu, hatuna mtoto sisi mwingine, mtoto wetu amefariki, umemuua, na huyu mjukuu ndo tunayemtegemea peke yake, hatuna mtu mwingine yoyote zaidi. So akasema kwamba nitamlinda sana mtoto wako kwa sababu yeye ndiye anatakiwa kuja kurithi kila kitu kwenye kampuni ya familia, kwa sababu familia yao ilikuwa ni ya kitajiri pia. Lakini kwa yale aliyofanyiwa Ansu, akasema mimi siwezi, siwezi, siwezi kumwacha mtoto wangu kwenu. Akakataa kata kata. Basi usiku ule akiwa amelala na yeye na mwanae, akawa amepata habari mbaya zaidi kutoka kwa mtoto wake, kwa sababu mwanae alikamatwa na kifua ambacho hakieleweki, na madaktari wakamwambia kwamba mtoto amepata matatizo ya asma kwa sababu ya mazingira ambayo amekuwa akiishi pale, hayakuwa mazingira mazuri. Unajua tena wanaishi jela. Na daktari akamwambia kwamba huyu mtoto usipombadilishia mazingira hali yake itakuwa mbaya zaidi. Baada ya muda mrefu wa kujifikiria, kuwaza na kuwazua, Ansu ikabidi tu aamue, afikie maamuzi magumu. Basi Ansu akaamua kumkabidhisha mtoto wake kwa mama yake mkwe. Na walivyotoka nje pale kwa ajili ya kuonana na mama mkwe, basi Ansu akambeba mwanae na kumuomba afande pale ampige picha ya mwisho kati yake yeye na mwanae bwana. Na kuanzia pale Ansu aliishi maisha magumu sana. Lakini kwa sababu alimpenda mwanae na aliamua kutengeneza mfano mwema kwa mwanae, akawa anafanya kazi sana kule jela. Akawa anajituma mwaka baada ya mwaka yani. Na akawa anatumiwa picha za mwanae akiwa anavyoendelea kukua na mama yake mkwe bwana. So angalau zilikuwa zinamsaidia kupunguza maumivu ya mtoto wake. Miaka ikawa imeenda ya kutosha na miaka 10 imefika, Ansu ameachiliwa kutoka jela. Amemaliza kifungo chake. Kitu cha kwanza alichokifanya, alitoka moja kwa moja na kwenda shuleni ambako mwanae anasoma. Na kwa sababu alikuwa na ile picha, akawa anamfuata mwanae kwenda kuongea naye, akamkuta mwanae bwana. Na muda huo mvua ikaanza kunyesha bwana. Ansu akatoa mwamvuli na kumfunika mwanae. Lakini muda huo sasa, baada ya kumpa mwamvuli na Ansu alivyomuona mwanae, roho ikawa imemuuma sana na akawa hawezi hata kumwangalia. Akageuka na kutaka kuanza kuondoka bwana. Lakini ile anataka tu kuondoka, akamsikia yule mtoto anaita mama, ambaye ndo amekuja kumchukua. Akafeel kwamba hapana, kuna kitu hakiko sawa hapa. Huyu hawezi kuwa mwanangu, lazima bibi yake angekuja kumchukua hapa. Akaanza kuwafuatilizia bwana wale watu. Na hapo ndipo alipokuja kugundua kwamba mtoto yule alikuwa kwenye picha, yani huyu aliyeonana naye sio mwanae, na amekuwa akidanganywa miaka yote hiyo ambayo amekuwa yuko gerezani. So Uso akatoka moja kwa moja na kwenda kwa mama yake mkwe, kwenda kumconfront, yani President Kim, na kumuuliza kwamba mwanangu yuko wapi. President Kim akamwambia Ansu kwamba sikiliza wewe, nimemtupa mwanao huko mabaharini ambako hakuna mtu yeyote anaweza kampata. Hakutaka kuficha chochote kwa sababu alikuwa anamchukia vibaya mno Ansu. Akamwambia kwamba wewe uliua mwanangu na mimi nimempoteza mwanao, wote tupate maumivu kama ambavyo maumivu mimi nimeyasikia na wewe uyaonje, mpumbavu wewe. Unsu ikamuuma sana mpaka kaanguka chini, lakini akamlukia mama mkwe na kuanza kumkaba bwana, mkaba vibaya mno Na Na kumwambia kwamba nataka mtoto wangu, nataka mwanangu sasa hivi. Muda huo akawa ametokea mlinzi na kumzuia pale bwana. Wakamchukua na kumtupilia nje huko. Lakini Ansu hakukubali bro, akaanza kupambana tena na huyu mlinzi bwana. Pambana pambana pambana, mlinzi akamsukumia huko, akajigonga kwenye ukuta, akazimia chini bwana. Baadaye polisi wakawa wamekuja, ili anaamka tu wakamkamata bwana na kumpeleka lock up. Wakamuuliza pale na nini, akawaambia ukweli kilichotokea, lakini wakamwambia marufuku kusogea kwenye ile nyumba. Siku inayofuata tunamuona tena Ansu bila kuacha, akaamua kutoka moja kwa moja na kwenda kwa mama mkwe President Kim na kumuomba, akampigia magoti na kumuomba amsaidie ampe mwanae, na kumwambia kwamba mama mkwe, mwanao mimi sijamuua, sio mimi niliyemuua mwanao. Lakini mama mkwe hakutaka kabisa kupay attention kwa maneno yale ambayo Ansu alikuwa anaongea. Lakini muda huo pia wakambeba na kumtupilia mbali tena kama kawaida. Alikuwa na maumivu makali sana. Ansu akaamua kutoka na kwenda kwa secretary Bwana Jun, ambaye huyu jamaa alikuwa anafanya kazi pembeni kabisa ya President Kim kwa miaka ile, na kwenda kumfuata kumuuliza kuhusu mwanae, kwamba huyu jamaa angejua mambo mengi sana ambayo President Kim alikuwa anayafanya. Lakini alipofika pale, jamaa alikuwa ameshahama muda mrefu sana na hakuwepo, na Ansu alikuwa hajui ni wapi atakuja kumpata huyu mshikaji. Alikuwa amechanganyikiwa mno sana. Baadaye tunamuona Ansu akatoka na kwenda kwenye kaburi la baba yake mzazi kwenda kuweka maua akiwa peke yake yani. Sasa bwana, alipofika pale akakutana na meneja wa makaburi. Meneja wa makaburi akamwambia kwamba kuna mtu amekuwa akija kila mwaka ku pay respect kwa baba yako kwa miaka yote ambayo wewe hujakuwepo. Ansu akajiuliza sana, na baadaye akatoka akaenda kwenye duka la maua kwenda kuulizia ni nani amekuwa akinunua maua kila mara kwa wakati huo. Sasa wakampa namba pale ya simu ambayo alikuwa jamaa anatumia kuoda maua, akaipiga ile namba bwana, na hapo akawa amejua address ya yule mtu ambaye amekuwa akileta maua kwenye kaburi la baba yake. Akajitahidi kweli kumtafuta na baadaye akafanikiwa kumkuta bwana. Na alipofika pale alishangaa kuona yule mtu hakuwa mwingine bali ni sekretari nani? Jin, yule alikuwa anafanyaje, anamtafuta, ambaye ndiye amekuwa akipeleka maua kwenye kaburi la baba yake na Ansu. Na alivyomuuliza kwamba naomba uniambie taarifa zinazomhusu mwanangu, jamaa akakataa kata kata kumwambia, akamwambia mimi sijui lolote, mwanao alikuwa na bibi yake, hayo mengine yaliyotokea mimi siyaelewi, siyajui, siyafahamu. Lakini bibi alikuwa hataki kabisa kuelewa, kwa sababu alijua kabisa huyu jamaa alikuwa karibu sana na President Kim. Akaamua kulala pale pale nyumbani kwake usiku ule yani. Akasema sitoki mpaka nipate majibu. Na siku inayofuata tunaona Secretary Jin akawa amepigiwa simu bwana, na baada ya kupigiwa ile simu kwa haraka sana akaondoka pale nyumbani, akamwacha huyu binti. Insu akawa anamfuata bwana taratibu, na akamfuata moja kwa moja mpaka hospitalini, na akawa amegundua kwamba jamaa kumbe mwanae wa kiume alikuwa amelazwa na anaumwa sana yani. Baadaye jioni sasa wakaenda wote kwenda kupiga vyombo bwana, na Secretary John akawa anaumia sana na anaumia zaidi kwa yale mabaya ambayo ameyafanya miaka ya nyuma. Akaamua kumwambia ukweli binti yetu na kumwambia kwamba kipindi kile baada ya mtoto kuchukuliwa kutoka kwako, Madam President Kim akanikabidhi mimi mwanao na pesa nyingi sana, kwa sababu nilikuwa ninahitaji sana pesa za kwenda kumtibia mtoto wangu wa kiume. Sasa ili niende nikampoteze mwanao kabisa, na mimi nikawa nimekubaliana na yeye na nimechukua zile pesa. Sasa ilipofika usiku nikachukua boti na kuingia katikati ya bahari ambako niliambiwa nimtupe huko mwanao, lakini moyo ukagoma, moyo wangu ulikataa kata kata, so sikutaka kumuua mwanao. Na bodyguard ambaye alikuwa pembeni alivyoona jamaa ameingia kwenye boti anaenda katikati ya bahari, bodyguard akawa yuko satisfied na kusepa, akajua kabisa kwamba mshikaji ameshamrushia mtoto kwenye maji. Kumbe jamaa alikuwa amerushia jiwe kwenye maji. Lakini Secretary John hakumwambia kwamba Ansu mtoto wake yupo hai, aliishia tu kumwambia kwamba nilimtupia kwenye maji mwanao. Na Ansu aliumia sana. Baada ya kukaa miaka 10 jela akitegemea aje kukutana na mwanae, anakuta patupu. Sasa akawa ameacha note nyumbani kwa Secretary John na kumwambia kwamba umeua mwanangu na mwanao kwisha habari yake na wewe. Na Ansu akatoka moja kwa moja na kwenda kule hospitalini. Alipofika hospitalini, kusema kweli, roho ya uzazi ikamuingia bwana, akamuonea huruma yule mtoto, akamwacha bwana. Na siku hiyo sasa Secretary John alivyoona ile message akakimbia vibaya mno kuelekea hospitalini. Na alipofika hospitalini anamshukuru Mungu, kusema kweli mwanae alikuwa yuko hai bado na huyu binti hajamuua mwanae. Na muda huo sasa tunaona akawa amefikiria kitu bwana. Secretary akakimbia nje na kwenda kupanda gari bwana kwa haraka sana. Na baadaye tunamwona binti yetu Ansu akawa Mpata President Kim ambaye alikuwa anamfuata mwanae kwenye kaburi lake pale alipozikwa ule mwanae sasa. Kwenda kuwekaweka maua nini, lakini muda huo Ansu naye akawa ametokea akiwa ameshika bonge la mbisu mkononi na kumwekea bisu kiunoni na kumwambia kwamba naomba uniambie mwanangu yuko wapi, na akamsogeza mpaka kwenye mwamba mkubwa sana ambapo huyu mama akianguka uhai wake kwisha tena. Na akasema kwamba mimi na wewe tunakufa wote hapa, maisha yangu hayafai tena, naomba uniambie mwanangu yuko wapi. Sasa mlinzi akatokea pale na kumdaka Ansu na Madam President na kumtandika vibaya Ansu mpaka kazimia bwana. Baadaye tunaona Secretary Jun akawa amemsaidia binti na kumpeleka hospitalini, na muda huo tunaona akiwa amelazwa. Na alivyoamka sasa akafungua fungua vile madawa ambayo alikuwa amechomekewa na madaktari nini, na kusema kwamba nataka nikalipe kisasi. Na jamaa akawa anamzuia sana, anamzuia vibaya mno, lakini binti akasema nimenuia kwenda kumtafuta President Kim na kulipiza kisasi. Na jamaa alikuwa na wasiwasi sana, akamwambia subiri subiri kwanza, mwanao yupo hai. Akaanza kumhadisia pale kwamba kusema kweli moyoni kwangu nilikuwa sitaki kabisa kumuua mwanao, lakini pia nilikuwa sitaki kuzikataa oda za bosi wangu Madam Kim. Sasa mwanao nikamchukua nimempeleka kwenye vituo vya watoto yatima na amekuwa adopted sasa hivi. Yuko anaishi na familia moja, ana furaha sana mwanao. Akampa address ambako mwanae anaishi sasa, na binti yetu bila kupoteza muda akatoka moja kwa moja na kuelekea huko bwana. Akafika pale na kumuona binti mdogo akiwa anakimbia kutoka ndani. Akawa amegundua kabisa huyu ni mwanangu. Roho ya uzazi ikamuingia vibaya mno. Na huyu mtoto alikuwa anatumia lile blanket, yani taulo sijui tuseme au kikoi ambacho mama yake yani Ansu alimwachia mwanaye wakati mdogo kabisa, akati yuko jela. Yule mtoto akati anatoka pale, Ansu kusema kweli alishindwa kabisa kujicontrol. Akamfuata yule mtoto na kumkumbatia sana kwa nguvu. Na yule mtoto naye akajiachilia, akawa kubali kumbato la bi mkubwa. Lakini ghafla muda huo baba yake na huyu mtoto akawa ametokea, akamsukuma Ansu. Na huyu jamaa hapa tunagundua kwamba ndo yule ripota, mwandishi wa habari ambaye alitaka kumsaidia Ansu miaka kadhaa nyuma, lakini ikashindikana kwa sababu baba yake na Ansu ambaye angefanya wa connect alifariki, aligongwa na gari. Jamaa akaanza kumfokea hapa, kwa nini unamnanili mtoto wangu na nini na nini na nini na nini na nini na vitu kama hivi. Lakini mtoto akasema, baba, huyu mwanamke mbona sio mbaya, nimeona amenikumbatia kwa upendo sana. Akasema mwache bwana. Wakaanza kuondoka pale, na yule binti akati anaondoka kana geuka na kumwangalia Ansu muda wote. Ansu naye akawa amerudi nyumbani kwake akiwa na mawazo na stress nyingi sana. Amemisi mtoto wake kwa miaka 10 na sasa amemuona kwa mara ya kwanza na kumkumbatia. Lakini pia akiwa kule ndani kwake, akawa bado ana recall kichwani kwake alivyokuwa anamgusa mwanae, mauzauza ya kumgusa mwanae nini akawa anamjia mjia kichwani. Na muda huo akawa anajilaumu sana kwamba mimi nilikuwa ni mama mbaya ambaye nimefanya vitu vibaya, nimemwacha mwanangu, ningejua nisingemwacha, nisingeruhusu mwanangu aende, hata kama angekuwa anaumwa asma nisingemwacha mwanangu. Siku inayofuata tunamwona Ansu ameenda shuleni kwa yule mtoto. Na alikaa mbali, akawa anamwangalia mwanae kutokea mbali, hakutaka kukaribia pale ili yule mtoto amuone tena, maana ingetengeneza tena chaos nyingine. Na hicho kitu akawa anakifanya karibu kila siku. Sasa siku moja finally huyu mtoto akawa amemdiscover na kumuona Ansu maeneo yake hayo anayojificha ficha, na akawa amegundua wewe si ndio yule ambaye ulinikumbatia siku ile. Na hii ilikuwa ni mara ya kwanza kati ya mama na mtoto kuongea. Na yule mtoto ambapo Ansu alikuwa anamfuata, yeye akawa anarudi nyuma kwa uoga ile. Unajua kwamba mtu ambaye umfahamu, unakuwa unarudi nyuma, anarudi step moja mbili nyuma. So Ansu ilimuuma sana baada ya kuona mwanae anafanya vile bwana, na akasema kwamba inabidi ni keep distance kwa mwanangu, angalau nimpe uhuru wa kunijua taratibu taratibu. Lakini yule binti akageuka na kumuuliza Ansu kwamba we dada, kwa nini siku ile ulilia wakati unanikumbatia? Ansu kwa tabasamu kubwa sana akageuka na kuanza kumwambia kwamba nilianza kulia kwa sababu umefanana sana na mwanangu, sana sana sana. Na Ansu akaanza kulia. Huyu mtoto akageuka na kuanza kumwangalia Ansu tena na kumwambia kwa nini unalia? Acha kulia bwana, usilie na nini. Na kubembelezwa na yule mtoto kulimfanya Ansu maumivu yaingie karibu mara tatu moyoni mwake, ikamuuma zaidi yani. Je, Ansu atafanikiwa kumchukua mwanae au atamuiba au atafanyaje? Basi usiache kuangalia episode inayofuata, inakujia hapa karibuni. Asante sana kwa kuendelea kuangalia filamu zetu, ninawapenda sana mashabiki zangu. Lakini tafadhali hakikisha umelike video hii na pia kusubscribe kwenye channel yetu. Ukisubscribe unatupa nguvu sisi ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi, na bofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa pale ambapo tunapandisha video mpya kwenye channel hii hapa.